Moja kati ya watu ambao wamejitokeza kwenye red carpet ya uzinduzi wa album ya Barnaba Classic ni pamoja na LAVALAVA all the way kutokea WCB, akiwa amewaka fulani hivi unyama sana na akiwa na geng yake kwa ujumla. LAVALAVA, mambo vipi?
Ana kama kawa.
Uko fresh?
Alhamdulillah.
Sasa umewaka sana.
Thank you so much.
LAVALAVA unajificha sana mpaka mtu akikuona sasa hivi bwana akasema au pengine mwenzetu kuna vitu ana share na nili. Wow, LAVALAVA uko mweupe sana eh?
Hamna bwana, naoga sana.
Tunzwa sana.
Naoga sana. Shimedunia vizuri.
Tunza sana.
Nakaa kwenye AC. Yeah.
Sio sisi wa kwanza kuambia kwamba mko mweupe sana.
Hayo ndo nilivyo. Niwe mweusi. Yeah.
Okay, so far umealikwa katika uzinduzi wa albamu ya Barnaba. Niambie mahusiano yako na Barnaba jinsi yalivyo kwa upande wako.
Kitu ambacho watu wengi hawajui, mimi pia nishaipitia THT. So kipindi nimepita THT kujifunza zile vocal nini, kujifunza muziki. Barnaba ndo alinipokea na wasanii wengine kina Amini, kina Lina, kina Rachel na nini. So tulikuwa pale, amenisaidia vitu vingi kujua sauti napangilia vipi, kufanya hivi na hivi. Kwa hiyo I'm so proud kuwa hapa leo kusherehekea miaka 18. So nimejihisi mwenye furaha sana kwa sababu sio kitu kidogo, ujue Barnaba ni msanii mkubwa sana, so hivyo.
Sawa, Barnaba anafikisha miaka 18 kwenye game, lakini pia leo amezindua ni albamu yake ya kwanza kama sikosei, right? Wewe tayari una EP, sawa, na wasanii wako wenzako wa WCB naweza nikasema wengi ambao wako pale tayari wana album, wengine wameshatoka lakini waliachia album wakiwa pale, wengine wametoka wakiwa pale. Wewe ina kuinspire kitu gani ukiwa kama msanii kwenye swala zima la album?
Nafikiri album ndio kitu ambacho kitafuata muda sio mrefu, baada ya single kadhaa nitatoa album. Yeah.
Sawa, nini ambacho kimekuchelewesha sana? Package ilikuwa bado au uongozi ndio ambao ulihold?
No, inabidi tupeane nafasi. Unajua kuna wengine wanatoa, wanasubiria kidogo, single single unachapa, ukikaa nafasi nzuri unatoa album. So kila kitu kiko sawa. Yeah.
Sawa tu.
Watu wanaondoka sana WCB sasa hivi na watu kila mtu wanauliza kwenye comment, wengine wanamlipa milioni 10. Na nadhani pia ni miongoni mwa watu ambao ukitaka kutoka itakuwa na huo mtonyo na kuhusu. Vipi, kuna namna inakuteteresha kidogo?
No comment. Siwezi zungumzia siwezi.
No comment.
Siwezi. Bado tumemaliza sio? Sawa.
Oya, hapa tusipite. Oya, turudi huku bwana. Ah, nakwambia tu, nakwambia kawaida. Yaani wewe ndio utaratibu. Mbona unakusogeza nimekuzuia? Ah, basi
Kuelekeza tu. Sema unakuwa labda wewe ndio hautaki kuelekezwa. Unaelekezwa wewe kama nani usielekezwe? Wewe lazima uelekezwe. Wewe ndio tukuulize unataka nini? Hapo ipo live. Tukuulize wewe.
Kaka usiingie sana, usiingie sana.
Sawa,
Ndio.
Oya, mimi narekodi kamera basi sauti bwana huku.
Jambo gani?
Chabi! Tayari.
Mama anaingia moja kwa moja na
Kwenda bado ndio.
Utazingua.
Eh, sawa
Twende faster faster.
Hata usiende mbele. Niko hapa. Diamond mwenyewe. Diamond. Ni mama yake. Msogee sana. Bigi. Bigi. Pande.
Mtazamaji, kama unavyoona ni kwamba huyo ni mwanamuziki
Wa album ya
Sogea mbele hapo.
Usikume hivyo kaka.
Sogea mbele hapo.
Twende nyuma babu.
Sogea hapo mbele.
Njia.
Twende.
Mwisho.
Njia.
Gari isiguswe. Gari isiguswe.
Diamond Platnumz. Ikiwa na drive namna ile pale kama kaa.
Toka mbele hapo.
Wa mbele sogea hapo.
Tokeni mbele.
Sogea mbele.
Gari zote Sudi. Kuanzia kule gari zote zisiguswe. Sogea mbele jamaa hapo. Sogeza hapo.
Nenda wapi kaka?
Una mimba kila siku sogea.
Unaenda?
Kazini.